Hey everybody, karibuni tena katika channel yangu ya mapishi. Mimi naitwa Farhat na ukurasa wangu wa mapishi unaitwa Farhat Yummy. So leo nataka niwaoneshe jinsi nachoma nyama ya mbuzi. This is ni bega ya mbuzi. Unaweza kutumia nyama yoyote, inawezekana kuwa nyama ya ng'ombe, nyama ya kondoo, yoyote tu ni sawa. Lakini before we get started, nataka niwakumbushe tu kwamba recipe iko tayari kwenye ukurasa wangu. Unahitaji bega ya mbuzi ambayo imekoshwa vizuri au imekatwa vizuri kama hivyo, kote nyuma na mbele. Unaweza kutumia nyama yoyote, sio mbuzi tu. Unaweza kutumia kondoo, nyama ya ng'ombe, yoyote ni sawa. Ikatwe vizuri kama hivyo. Ukikatwa hivyo inasaidia spices zote ziingie ndani, yani iwe very tasty. So kwa hiyo leo unahitaji spices kama hizi: chumvi, curry powder, pilipili, garam masala, tangawizi, vitunguu swaumu, maji ya ndimu, mtindi. Tutatumia mtindi wote au ni 400 grams, vitunguu vitatu, garlic, pilipili hoho na pilipili ya kawaida. Hizi ni viazi vidogo vidogo, carrots. Saizi changanya spices zote kama hivyo, alafu anza kutia kwenye nyama kama hivyo. Tia kwanza vitunguu swaumu na tangawizi. Ukimaliza basi anza kutia spices kama hivyo, spices zile umechanganya mwanzo, alafu zitie vizuri hata kwenye sehemu hizo umekatakata, alafu tia mtindi, paka vizuri kama hivyo naona kote. Ukimaliza geuza na paka vile vile upande mwingine, alafu tia maji ya ndimu na upake tena vizuri. Ukimaliza itia kwenye fridge until next day. So hii ni siku ya pili. Unahitaji kuwa na pilipili manga na chumvi, alafu vegetables zote ukizifanya zinaonekana kama hivi. Pilipili ikate katikati, utaki ipasuke kwenye inasaidia isipasuke kwenye oven. Alafu tia pilipili manga na chumvi, mafuta, alafu changanya vizuri kama hivyo. Ukimaliza basi chukua zote hizo tia kwenye roasting tray kama hivyo naona, alafu iweke kwenye oven, iache ianze kupika. Ikiwa kama baada 1 hour, 1 hour more, igeuze upande mwingine, ichome tena vile vile. Lakini saizi toa vegetables zote na vitunguu na garlic, alafu weka potatoes na carrot katikati, weka nyama juu, hiyo inasaidia hizo vegetables zisiungue. Saizi blend hivyo vitu tumevitoa, weka maji ya mchuzi wa nyama kutoka kwenye nyama na mafuta kama kijiko kimoja na onja salt. Kama haijatosha ongeza, alafu changanya vizuri. Ukimaliza basi tazama viazi na carrots kama vimeiva. Kama vimeiva basi vitoe vyote visije vikaungua. Saizi nataka nikuoneshe nyama soft hivyo ilivyo. Umeona hivyo? So nataka nyama yetu iwe very very soft. Nitaicover na foil paper kama hivyo umeona, alafu nairudisha kwenye oven. Hii nyama saizi nikitoa kwenye oven itakuwa definitely very very soft. Ukimaliza basi uweke kwenye sahani, alafu ipambe hivyo unapenda wewe. Umeona, this is mine guys. Kila kitu inaonekana kama hivi. Nataka niwaonesheni tu kwamba hii nyama iko very very soft. Okay, so tazameni hii hapa. Inachambuka tu, yani very very soft, alafu tambala kwa sababu spice zote zimekolea, alafu ina smell really really nice. Kama nataka full detailed recipe iko tayari kwenye ukurasa wangu, please click hiyo link, itakuchukua moja kwa moja, utapata kuona kila kitu. Kama unataka kukosa video yoyote kutoka kwangu, then please feel free to subscribe to my channel. Kama unataka catch up na mimi, then please feel free kufollow mimi mtandaoni kote kote, natumia Farhat Yummy. Kama una question yoyote au unataka kuona chakula chochote kwenye hii channel, basi feel free kuandika kwenye comment section. Nikiona hiyo comment, I'll get back to you as soon as possible. Please usisahau kushare hii video popote, inawezekana kwa Facebook, WhatsApp, Twitter, popote tu ni sawa.
Asanteni sana kutazama hii video. I hope tunaona tena siku nyingine. Thanks. Bye.